Ni ripoti za Ayo TV kutokea eneo la tukio Kariakoo jijini Dar es Salaam, ambapo jengo la ghorofa liliweza kuporomoka siku ya jana na shughuli za uokoaji bado zinaendelea hii leo ikiwa ni takribani siku ya pili, huku mamlaka pia zikiwepo katika viunga hivi. Kwa nyakati hizi za usiku tumezungumza na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila, ambapo ametoa utaratibu mzima kwa wale ndugu jamaa na marafiki waliopoteza wapendwa wao ya kwamba miili itaagwa katika viwanja vya Mnazi Mmoja sambamba na asubuhi saa 2 wakutane katika hospitali ya Amana kwa ajili ya kujua utaratibu zaidi. Lakini amebainisha kwamba zoezi la uokoaji halijasitishwa, si kama vile ambavyo watu watafikiri kwamba pengine kuagwa kwa miili hiyo, ambapo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan amebainisha kwamba ni takribani watu 13 wamefariki dunia, hivyo mchakato wa uokoaji utaendelea, bali tu miili hiyo itaagwa hapo kesho kutokana na utaratibu ambapo madaktari wameshauri. Mimi natumika na Batungane kwa ripoti zaidi.
Ndugu waandishi wa habari, sasa ni saa 5 karibu na robo, saa 5 za usiku, tuko eneo hili la Kariakoo ambapo maokozi bado yanaendelea. Kushoto kwangu, kulia kwangu ni katibu mkuu ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu, na masuala haya ya maafa yako chini ya ofisi ya Mheshimiwa Waziri Mkuu. Kwanza nishukuru sana maelekezo yote ambayo Mheshimiwa Rais ameyatoa, na specific kabisa kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ametuelekeza yafuatayo. Jambo la kwanza, naomba nitoe ratiba ndogo itakayoanza mapema siku ya kesho. Siku ya kesho ambayo ni siku ya Jumatatu saa 2 asubuhi, ndugu wote wa marehemu wanatakiwa kukutana Amana Hospital saa 2 kamili asubuhi. Ndugu wote wa marehemu wanatakiwa kukutana Amana Hospital, na hapo watakutana na mganga mkuu wa serikali Profesa Dr. Nagu, na watapeana maelekezo mahususi kabisa kuhusiana na taratibu zote za kukabidhi miili hiyo kwa ndugu watakaobainika kweli kwamba ni ndugu zao. Jambo la pili, pia Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelekeza pia kwamba siku ya kesho kuanzia saa 7 mpaka saa 10 tutatumia nafasi hiyo kuaga wapendwa wetu ambao mpaka sasa wamebainika kuwa wamepoteza maisha kwa takwimu aliyoitangaza Mheshimiwa Rais ya watu 13. Na kwa mantiki hiyo saa 7:30 mpaka saa 10 tutatumia eneo la Mnazi Mmoja kuaga wapendwa wetu, na Mheshimiwa Waziri Mkuu ndiye atakayeongoza kutoa heshima hizi kwa wenzetu wote ambao wamepoteza maisha. Nitoe rai kwa kualika watu wote, wafanyabiashara wa eneo la Kariakoo, ndugu wa marehemu, jamaa na watu wote ambao wameguswa na msiba huu kuweza kuhudhuria na kufika ili tuweze kwa pamoja kutoa heshima zetu za mwisho kwa marehemu wote ambao wamepoteza maisha. Ndugu waandishi wa habari, nitoe ufafanuzi kidogo ya kwamba inawezekana ratiba hii imekuwa ni haraka, lakini kwa sababu ya maombi ambayo pia yamekushafanywa na baadhi ya ndugu wa marehemu kutokana pia na ushauri wa kitabibu uliotolewa na madaktari kuhusiana na namna tunavyoweza kuikabidhi miili hii kwa wenzetu wapendwa ambao wanatamani sasa kuweza kuwasindikiza kwenye nyumba zao za milele marehemu ama ndugu zao waliopoteza maisha. Baada ya siku hiyo ya kesho, maana yake ni kwamba zoezi litakaloendelea kesho halisitishi hata kidogo taratibu zote za uokozi zinazoendelea katika jengo hili la Kariakoo. Maana yake taratibu za kuaga zitaendelea, lakini kama katika jengo hili itaendelea kubainika kuwa kuna watu walio hai au waliopoteza maisha, taratibu zingine pia zitaendelea kwa ajili ya kukabidhi miili au wagonjwa wetu kupelekwa hospitali. Naomba nieleweke ya kwamba taratibu zote za maokozi zinaendelea. Mwisho, Mheshimiwa Rais kupitia kwa Mheshimiwa Waziri Mkuu ameelekeza kwamba gharama Zote zibebwe na serikali. Gharama zote zibebwe na serikali. Nitumie nafasi hii kuwashukuru na kuwapongeza wote ambao wameunga mkono juhudi kubwa.